Msemo wa dabi hauna mwenyewe ndio unafutika hivi.
Lakini kashinda kwa mbinde.
Mwenyewe aliyeshinda.
Kwa mbindo ya shukuru mwamuzi hapa.
Kwa mbinde. Kashinda kwa mbinde kweli.
Kwa mbindo.
Ashukuru mwamuzi vipi tena?
Shukuru mwamuzi. Abi sasa umetoa maelezo ya waamuzi hapa. Waamuzi walikuwa wako clear hivi ngapi?
Sasa hapo kwenye ngapi ndio tumerudi? Ungekuwa tuta sio goli.
Miguu ya majani.
Mpaka ufunge.
Sio goli.
Ingekuwa 2-1.
Na ndio maana refa akiboronga kuna mambo anaadhibiwa, matokeo yabadilishwe unless igundulike ushahidi wa upangaji matokeo. Ila kwa scenario kama hiyo ukashangaa refa anapewa onyo, anatolewa kwenye orodha, lakini matokeo yanabaki hivyo hivyo.
Wewe unasemaje, Simba ilikuwa underdog au sio underdog? Niondoke hapa.
Mapema jana nilisema mapema Simba anaingia kama underdog.
Mzee wa Jambia unajilipua. Ilikuwa underdog Simba jana.
Sasa sheni hiyo ni kujilipua, ni utaratibu wa kawaida.
Kwisha. Wewe unasemaje?
Sio kujilipua hiyo.
Wewe unasemaje Zuberi?
Huyo alisema underdog.
Simba aliingia kama mnyonge ambaye alikuwa anatafuta ujasiri.
Ndio underdog.
Si na waamuzi wenzake kuna mapungufu walionyesha ambayo kiukweli yalikuwa ni moments kubwa sana kwenye mchezo.
Ndio.
Walikuwa na mazuri lakini walikuwa na mapungufu ambayo yalikuwa yanaamua mchezo kwa namna tofauti.
Tuanze mazuri au mabaya?
Tuanze mapungufu.
Okay.
Dakika ya 28 Pacome Zouzoua alifunga goli.
Okay.
Mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Mpanga akasema ni offside.
Ndio. Bonge yule.
Akasema ni offside. Sasa ukitazama ile video ya bao, kabla ya Pacome Zouzoua hajamwachia pass Prince Dube. Dube kuna mguu aliuacha huko. Kwangu alikuwa offside Dube. Ule mguu wake.
Okay. Okay.
Dube amereceive pass kwa Pacome, Pacome akapita mbele yake.
Sawa.
Dube anataka kumwachia Pacome akapita akazidisha goti. Pacome he was offside. Ila mwamuzi alivyonyosha kibendera, mwamuzi wakati Elisasi akapuliza filimbi, ila Pacome akaamua kuendelea na play. Ndio ikapelekea hadi akapiga mpira kwenye wavu.
Ukaenda nyavuni.
Yes, kwa hiyo mwamuzi akishapuliza wewe unaacha play. Lakini yeye akaendelea, ndo goli likaingia, ndo mjadala wa goli ulipoanza.
Okay.
Kwa hiyo mwamuzi alishaamua tayari. Kwa hiyo for me mwamuzi alikuwa sahihi, mwamuzi namba 2.
Iko sahihi.
Lakini ukiendelea, tukio lingine kubwa lilikuwa dakika ya 74, Che Malone Fondoh versus Stephane Aziz. Stephane Aziz alipewa penetration nzuri sana, aka ikokota, lakini Che Malone alitoka huko mzima mzima akataka kufanya tackling.
Yeah.
Stephane Aziz, yes, alikuwa anasubiri ile right moment ifike.
Kwenye box.
Ameshaweka mwili kwenye line, anasubiri contact ije.
Sawa.
Sasa ile contact haikuja vile alivyoitaka yeye ije. Kwa hiyo akapata nafasi ya kumtambuka, ila pale anapotua Azizi akaanguka. For me, mwamuzi msaidizi nambari 1 Mohamed Mkono alikuwa sahihi, haikuwa tuta kwangu mimi.
Haikuwa tuta.
Kwa tu.
Sawa.
Hilo tukio la pili. Tukio la tatu limetokea dakika ya 80. Issue ya Stephane Aziz Ki. Alipewa penetration nadhani na Mudathiri yule.
Kishataja dakika 80 unaanza kusema dakika za chama hizo.
Dakika ya 80 alikuwa na beki wa mwisho ambaye ni Che Malone Fondoh.
Ndio.
Stephane Aziz alisimama pale, lakini kuna mkono alinyosha, anamwambia yule mtu nipigie pass. Haikuwa offside. Mwamuzi assistant number 1 Mohamed Mkono pale alichemka. Stephane Aziz hakuwa offside, hata ule mkono ungezidi, sheria haitambui mkono kuwa offside kwa sababu
Katudanganya.
Ingekuwa chuma cha pili hicho.
yes. Sasa maelezo yanayofuata, baada ya Aziz kunyoshiwa offside ambayo haikuwa offside, yeye akaendelea tena na play mpaka akafunga.
Sawa.
Mwamuzi alishapuliza, yeye akaendelea na play.
Na okay.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kwa sababu hatuna VAR, ndio maana yale magoli yamekuwa ruled out. Kungekuwa na VAR kuna mambo mawili. Mwamuzi kama hauna uhakika kama hii offside iko tight, ni either ameotea au hajaotea, acha play ichezwe, mtu amalize shambulizi, alafu mtaenda kucheki.
Ndio.
Ukicheki ndio utasema bwana, hii ilikuwa offside, goli linatolewa, au ilikuwa sio, goli linabaki. Ila kwa huku sisi, kwa sababu mkono alinyosha na Elisasi akapuliza, wachezaji wakakubali, Aziz akaendelea na play, ndio mpira ukaingia kwenye wavu. Kwa mpira unaingia kwenye wavu, mwamuzi alishasimamisha play, kwa hiyo si bao. Ila offside haiko offside, mwamuzi pale alienda tofauti.
Na hapo niongeze Bisai kwa kumpongeza Sasi kwa sababu wakati Azizi anafunga nafikiri Sasi yeye aliona haikuwa offside, ndio maana alipuliza.
Ndio. Yes.
Halafu kama ukimwangalia anarudi hatua tatu nyuma kuelekea katikati, kama ukimwangalia vizuri Sasi.
Nyuma. Yes, kana kwamba alikuwa na officiate ni kamba.
Yes. Lakini wakati anarejea kati akaangalia
Kushoto na kulia.
Linesman one.
yes, akamuona mkono kibendera kiko juu.
Mkono.
Na unajua issue ya offside ni typical kazi ya assistants.
Yeah, assistant. Yes.
Referee, yes.
Kwa hiyo pale Sasii alimheshimu mwenzake kwenye kazi kwamba sawa, mimi niliona kamba, niliona ni bao,
Sio.
Ndio.
Wewe unasema sio.
lakini kwa sababu offside wewe ni kazi yako mkono,
Hamna tabu.
Nakusikiliza.
mimi nakusikiliza wewe kaka.
Tena Mkono ni mwamuzi bora assistant 1 msimu uliopita.
Limesha.
Pale alipokuwa anacheza alikuwa na tuzo pale. Haya, tukio mwisho kwangu mimi ni hili la dakika 93. Sekunde zimesalia zitimie 4 za nyongeza mchezo malizike. Shadrack Boka alikuwa anajaribu kufanya clearance, akaukosa mpira, tunasema miss kick, akamkuta Kelvin Kijili ambaye alikuwa kwenye faida ya kuudokoa ule mpira na kuendeleza shambulizi kwenye box.
Boka ndio. Kibelenge hicho.
Contact ilikuwepo, it's a late challenge. Kijili kweli contact ikamwangusha, for me it was a penalty. Heri Sasii.
Reckless challenge. Yeah.
Yes, Heri Sasii hakuwa umbali wa hatua 4, hazikuzidi. Anaona tukio, anainama, analiangalia, anaona hili hapa. Mwamuzi Kasim Mpanga kule alipokuwepo analiona kwa uzuri, analiona hili hapa. Hawakuamua. Kwa hiyo matukio yale manne, offside ambayo alimrula Aziz Ki, for me it was onside. Mwamuzi ameamua tofauti, mshika kibendera.
Hebu ngoja tuone kwa Mkalaboko.
Na hili la penalty la Kijili ilifaa iwe penalty.
Sasa hapo kwa Kijili, kwa mimi ambaye nilikuwa kiwanjani, unajua kuna kuangalia kwenye TV na kiwanjani.
Ndio.
Kwa mimi ambaye nilikuwa kiwanjani, hata mimi kwa mara ya kwanza niliona kama sio penalty. Why? Kwa sababu nilihisi kama Shadrack Boka, yes, alianza kugusa mpira.
Kaupata mpira.
Kitu ambacho si kweli.
Lakini baadaye nimekuja kuangalia kwenye clip nikaona Shadrack Boka
TV. Marejeo Yesu.
Ngoma ipo.
wala hakugusa mpira popote. Alikwenda kumvamia Kevin Kijili.
Akamfanyia boika sasa, sio Boka tena.
Ile ilikuwa ni tuta la wazi.
Wazi.
Lakini sasa ndio hiyo tunasema kwa sababu hakuna VAR, labda kama VAR ingekuwepo, mwamuzi angepewa nafasi nyingine ya kwenda kuangalia.
Kwenda kuangalia, yes. Naomba nikumbushe scenario moja Maziku. Bayern Munich walikuwa wanacheza na Real Madrid, mchezo ambao Real Madrid walishinda 2-1 wakafuzu Champions League na finali. Dakika za mwishoni, sekunde zimebaki kumalizika, Bayern walifanya jaribio. Fanya jaribio Bayern Munich, mwamuzi assistant 1 akanyosha kibendera akasema offside. Kuna mchezaji wa Bayern ameenda amerudi, lakini Bayern muda huo mwamuzi anapuliza, yule mchezaji kamalizia shambulizi likaingia kwenye goli. Thomas Tuchel akasema refa ametuminya.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuwa sisi hatuna VAR, mwamuzi akifanya wewe unaacha play. Umeelewa?
Okay.
Hiyo ndio shida nyingine. Kwa hiyo wewe ukiendelea ukaja ukafunga, washabiki wanaona goli limeingia amekataa, ila kuna kitu mwamuzi alikizuia huko mwanzoni.
Sawa, kama mwamuzi angeamka salama, seti nzima ya waamuzi ingekuwa fiti, imekula vizuri, haina stress.
Ngapi huko?
Na VAR ingekuwepo.
Ile mechi na VAR ingekuwepo, ile mechi tungeondokaje uwanjani? Ingekuwa ngapi ngapi?
Scoreboard au?
Kwa maana ya scoreboard. Kwenye ile shida kuna watu unaweza kupewa tuta na usifunge.
Kwa sababu tuta sio goli.
Sio goli.
Sio Mkalaboko nayemjua huyo.
Kwa hiyo sio kila mwamuzi anaweza kupewa tuta na usifunge.
Usifunge ndio.
Yaani nilikuwa nakusubiri hapo.
Na uhakika huu ni Mkalaboko?
Ndio, kwa sababu moja Mkaraboko. Mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns, mimi niliongea kama ulichosema. Appeals za penalty unapewa, lakini kufunga ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Mechi ya Tamasha Simba walipata penalty. Mukwala kwenye mwamba, si ndio?
Kaitia kwenye mwamba.
Mechi ya Yanga na Azam, Faisal alipata penalty.
Penalty.
Akakosa.
Akakosa tena.
Akakosa.
Yeah.
Ilikula post ikatoka. So penalty ni nafasi ya kufunga, lakini unaweza usiifunge vile vile.
So what? Sio goli.
Usifunge.
Kwa hiyo ndio maana mwamuzi akiboronga.
Twende.